Wite Mario akiweza kumshirikisha Harmonize, moyo wangu fresh sana moja kwa moja. Tumesema tukirejea tutakuwa tuna vitu fulani tunavizungumzia. Dakika ikiwa ni 42 tayari baada ya saa 9 saa za Afrika Mashariki. Ukiwa na mimi hapa ndani kaka Isa Tajiri Sauti, ambaye utakuwa nakupeleka fresh moja kwa moja mbashara bila chenga katika ulimwengu mwingine. Unajua vitu ni vingi sana, mitandao imekuwa sana, kila mmoja ana namna fulani ya kujaribu kuishi kupitia mitandao, lakini kuna kila mmoja ana juhudi zake kwenye kupitia mitandao. Tukiacha kwamba kama kuna content creation ambao ni moja ya vitu ambavyo watu wengi wanajihusisha sana upande ule wa TikTok, lakini kuna vitu vingi ambavyo mtu anaweza akafanya vikampatia riski yake. Moja ya vitu ambavyo mimi napenda kuhusiana na wageni waletu ambao leo niko nao hapa ndani, nafikiri kutoka kwa TikTok bana, moja kwa moja kwamba tunafanya challenge za nyimbo mpaka sasa tunaweza tukakaa tukatengeneza kitu ambacho kitakuwa kinahamasisha jamii. Ni swala ambalo linafaa lipigiwe saluti kwa asilimia kubwa sana. Lakini pia vile vile niseme hongera sana. Kwa hivyo niko na washikaji ambao talanta inalipa, talanta inafanya vizuri, na nafikiri napozungumzia baadhi ya ma content creator ambao vile vile pia ma actor na ma actress Mombasa ambao wanafanya vizuri, siwezi dhani kama ili jina mama jina unaweza ukayakosa kupitia kwa watu wako maarufu ambao unawacheki kila siku kila sababu kufanya wewe uweke data uangalie kuna semaje mitia mitandao ya kijamii. Moja kwa moja tutakuwa tunapelekana fresh sana kupitia Dira ya Jamii. Leo tuangalie maisha halisi ya sanaa, lakini pia vile vile katika hali ya ubunifu na uigizaji. Je, kunaendaje? Shughuli iko fresh upande huo kukoje? Manake imekuwa kama kitrendi fulani, kila mmoja anajaribu kujitafutia riziki upande ule, angalie kukoje. Lakini moja kwa moja sitaki niongee sana kwa sababu tayari wako hapa ndani, nitakuwa napatia nafasi wanajiintroduce, alafu tutakuwa tunaangalia masuala mengine yakoje. Kwa hivyo moja kwa moja inabidi nianze, sijui nitaanza na ladies first hapa ama kutakwaje, lakini kwa sababu sheria inasema ladies first, inabidi tuzingatie sana upande huu moja kwa moja. Inabidi turuke huko. Mambo yanakuaje?
Poa sana.
Mambo mazuri.
Salama kabisa.
Mashallah, umewaka bana.
Asante.
Sasa kwa yule mtu ambaye anakusikiliza ama sasa hivi anasikia sauti yako kwa mara ya kwanza, nataka tu mwambie tu kiufupi wewe ni nani?
Naam. Mi naitwa Isha Omar, lakini kwa mitandao nanijua kama Zia.
Okay.
Yeah.
Fiti sana. Kwaje brother?
Poa sana.
Shwari.
Shwari.
Shughuli zinasonga.
Eh bana.
Peace. Okay, fresh sana. Kwa majina tu utakuwa unaniambia unaitwa nani, alafu tuangalie tunakwaje.
Wananitambua kama Abdurrahman Hussein, lakini kwa mitandao wananijua kama Kidura 23.
Okay.
Yeah.
Kidura 23. Bwana director bwana. Nakwaje bwana?
Poa poa sana
Wewe ndio umeunganisha hichi watu bwana.
bana.
Okay. Labda tu mimi nakuwajua nikikuangalia haraka haraka hivi na kuona mtu fulani hivi ambaye huna mambo mengi, lakini mitandao ina tofauti na vile watu wanavyokuona.
Kabisa kabisa.
Upande wako labda kirahisi rahisi, labda utaniambia unaitwa nani, alafu tuanze shughuli hapo hapo.
Mi jina langu halisi naitwa Yusuf Juma Ngao, lakini la kimitandao naitwa Mr.
Aha. Okay.
Ice.
Okay.
Yeah.
Ile jina limechanganya wengi unajua. Nikiona Mr. Ice naona Mrs. Ice hapa karibu. Unajua lazima Mr lazima ikae kidogo na Mrs zinafuatana.
Ah.
Lakini mimi nafurahi sana kwa sababu mmefika mjengoni.
Mm,
Nasema karibuni tena sana bana, kwa leo nataka tuzungumze kwa sababu wewe ni mmoja ambaye ni director katika filamu kubwa ambao nafikiri kwa sasa tunapozungumzia zile filamu ambazo ziko na numbers kubwa, nafikiri series yako ni moja ambayo inapendwa sana na ina numbers kubwa sana.
mm,
Okay. Nataka tuzungumze, unajua hapa kuna vijana tofauti tofauti. Unajua sisi age mentees inakuwa kila mmoja na shughuli zake, lakini kuwaleta pamoja ni jambo lingine, ni shughuli nyingine tofauti.
mm. Kabisa
Labda tu niambie kwa haraka haraka ili kupata kwamba nafasi kwamba kuona kwamba Kidura inabidi akae hapa, Zia inabidi akae hapa, tuangalie kukoje. Ilikuwaje, kulikuwa na urahisi gani kuwapata washikaji? Kwa sababu nafikiri shughuli ni nyingi, alafu wanatesa sana kule kwenye mitandao.
kabisa.
Okay.
Urahisi nilipata kupitia kakangu ambaye ni Doza, ndo nilipata kupitia kwake juu nilikuwa na script tayari, nikampa tayari yeye, ushaona.
Aha. Okay. Aha. Okay.
Yeye akaniambia, ah bro bana, mimi tayari kuna mtu, kuna hii scene iweza ifit fresh, ushaona.
Okay.
Nikamwambia nani huyo, wewe weza lia hata bila kumpiga.
Okay.
Nikamwambia nani, nikamwambia bana Nzia, ushaona.
Aha, yeah.
Sasa ile kuniambia vile kama mi director nikawa na ile hamu sasa, ushaona.
Yeah. Okay.
Nikaandika nyingine sasa, jua Kidura ni mtu ambaye niko naye sana close.
Okay.
Nikajua Kidura mambo yake machachari. Hii am fit direct, ushaona.
Anaweza akakaa hapo.
Yaani bila kusumbuana.
Okay.
Yaani nikimpa script ashauvaa, ushaona.
Okay.
Alafu ile kukaa pia nkona kuna lazima tafute kijana mmoja ambaye atakuwa lover boy, ushaona.
Yeah. Yeah, okay. Yeah.
Sasa nikupita katika zile watu naangalia nikampata Doza sasa.
Yeah, sure. No, anakaa fresh hapa.
Sasa aka fresh, ushaona.
Okay. Okay.
Sasa na mwingine alikuwa anafanya naye kazi sana, nimetoka naye sana, nimefanya naye kazi sana ni Ashu.
Aha. Yeah. Okay.
Sasa najua yani tumeanza Naye tangu alikuwa haezi mpaka yajua.
Ah, okay.
Sasa ndo ile fit nikaka close.
Sure.
Yeah, ili kuleta watu karibu.
Ah, okay. Okay, umezungumzia alikuwa haezi lakini ukatia bidii zako pale chini. Labda katika zile bidii ambazo ulikuwa unaweka pale, labda tuseme ulikuwa ni kama kulikuwa kuna training ambayo unampitishia ama una bidii namna gani?
Yeah.
Unajua mtu ukisikia sasa sema una bidii, anabidi anaongeza dot.
Ah, training ilikuwa ziko. Ilikuwa yani na ushaba mtu alikuwa ni mtu wa give up mapema, yani kitu wazamwambia alafu aka give up.
Ah, okay. Okay, yeah, sure. Ah.
Yani unaandika script alafu baadaye akwambia mimi si act.
Okay.
Sasa kuna vile bidii sasa na force, yani namwambia bana hii kitu ina sasa si mbishi, ananiambia sawa acha tufanye.
Yeah. Ah. Okay.
Sasa mimi napenda ile effort.
Ah.
Umeona? Sasa ni mtu ambaye hata nikiona kazi siwezi muacha.
Okay. Okay.
Najua na ile
Ah, ana show love alafu ni mtu mwenye anapenda kufanya kitu.
kabisa.
Okay, mzee Kidura hapa, inakuwaje bwana?
Poa sana.
Wala umepoa sana. Hebu tuzungumze bana.
Bana.
Unajua director alikuwa anasema hapa kuna party fulani hivi kachiki akasema huu bana Kidura hapa anaweza akakaa fresh sana.
Bana, si unajua tena katika nini lazima upambane, ushaona?
Okay. Ah. Ah, sure.
Lazima upendeze kidogo na ile design amenipa mimi kuact imenifit sana cause watu wengi wananijua kama vile mimi ni mjeuri, lakini ni kwa movie tu, so sura pia inachangia hivyo hivyo, lakini niko poa sana.
Okay. Ah. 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 Aha. Okay. Ah.
Watu wengi wananiambia kwenye movie wewe ni mjeuri, wewe ni hivi, but yani najua yani
Okay. Ah, yeah, sure. Yaani mtoto fulani hivyo akitajiri ambaye hapana matata yani. Okay.
najua director yani amepanga kitu chake, siwezi mwambia mambo mingi, si unajua ukimweleza mtu anaweza kwambia oh hivi hivi, na director pia anaweza kasirika.
Ah. Yeah, sure. Yeah. Okay, yeah, sure. Ah. Hivi hiyo mara ya kwanza kwamba ndo anakupigia akwambia kwamba bana kuna kitu nataka tufanye. Kuna that feeling mtu unakuwa nayo unasikia kwamba "Ai, mbona huyu mtu amenichagua mimi?" Labda kiupande wako feeling ya kwanza kabisa kuja kwamba director amekupigia anakuambia sasa inabidi tukae kwenye movie. Alafu ulikuwa umezoea mambo ya TikTok tu hivi kukaa kupiga challenge ya ngoma nini nini. Kwako ilikuwa hiyo feeling ilikuwaje?
Wallahi kwa ukweli nimesikia vizuri sana bro.
Okay.
Cause mimi nilikuwa siwezi kuact kitambo.
Yeah, sure.
Ushaona? Siwezi kuact na nimetoka mbali kiukweli. Mimi nilikuwa sijaanza TikTok, sijaanza ni kuact nini.
Ah, okay. Aha.
Best yangu Doza ndo alinipa hopes. Ushaona?
Okay, yeah.
Akaniambia unaweza, madamu unataka kufanya hichi kitu unaweza, na ukiendelea hivyo talent itakukubali.
Aha. Okay. Okay.
So aliponiita nianze kuact ile hii Love is Blind yetu.
Yeah.
Ikaanza nimeona kidogo ni nimechange kidogo.
Ah.
Nimeona naanza kujua kuact kidogo.
Oh.
Director pia ananipea hopes nini nini.
Yeah, sure. Sure.
Kila hivyo kila kukicha naendelea ni kipaji kinakuwa zaidi.
Okay. Yeah, okay.
Ndio hivyo. Yeah.
Ah, fiti sana. Eh, bwana, niambie bwana. Shwari.
Poa.
Wala pole mwanzo, nafikiri pati uliopata kwa upande wangu mimi nahisi kwamba ina ugumu wake kwa sababu ile unajua sasa wewe ni mtoto fulani hivi unakaa sup alafu sasa inabidi uweke kwenye mazingira ambayo inabidi wakati kama maid pale inakuwa ni trick sana, lakini nafikiri umefanyia haki.
Yeah.
Mimi kiupande wangu nafikiri kitu ninachopenda ni kwamba umekifanyia haki, lakini nataka uniambie kwamba sasa hii nataka mtu akwambie kwamba unafaa uact kama maid, alafu unajiona kabisa sasa mimi nitaingiaje maid hapa?
Yeah. Yeah.
Lakini wewe ukakubali. Kitu gani ambacho kilikushawishi kwamba mimi okay, haijalishi kama mimi nakaa kwa maid ama nataka kwa nini, acha tu ni act?
Ona kitu kimoja kwa usanii.
Yeah.
Kwa usanii hufai kuchagua kitu.
Okay.
Ukipatiwa ya daktari wewe nenda nayo, ukipatiwa again kwa sababu wewe ni msanii uingia kwenye karakta yoyote.
Yeah.
Sasa nilipopatiwa kama ile ya maid, mimi kama msanii nikaivaa ile karakta.
Aha. Okay.
Yeah, si kuleta nini wala nini kwa sababu mimi ni msanii. Popote nitakapowekwa I'm good with it.
Okay. Ah.
Yeah.
Labda nyumbani hawakuleta zogo kwamba sasa wewe utakaaje vipi, mbona tena? Unajua sasa kulingana na mtoto wa kike na madini yetu sisi bana, sisi Waislamu tunakuwa na vitu vingi. Ya unapata una jamii yetu kidogo kuna muda fulani inatuzuia kufanya vitu.
Yeah.
Labda kwako.
Yeah, ni challenge sana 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 kwa familia yangu.
Okay.
Mwanzo kwa wakati sasa hii, si hii Love is Blind tu, lakini kwa career yangu nimepata misukosuko mingi sana familia yangu.
Ah. Okay. Ah, okay. Sure. Okay.
So most of them that are against of me acting.
Oh.
Yeah.
Kwa hivyo inabidi tunafanya tu kichwa kichwa, lakini tuna
Yeah, niko na ile matumaini labda siku moja wakija kuona matunda yangu kidogo watarudisha nani.
sure. Sure.
Unajua hizi sanaa zetu zina challenge sana.
Naam.
Na mpaka ujue, yani ujue tutaikaje ile, ujue sheria zake. Sasa kama mzazi ni ile anakaa nyumbani ambao ukiwa mwigizaji kuna vitu na hivi na hivi mtu afanya, yani zile myth, ushaona?
Yeah, sure. Sure. Aha.
Ya vitu kama hivyo.
Yeah. Okay.
Lakini inshallah nina imani siku nikija nikiachieve wakiona matunda yangu, I hope watarudisha roho nyuma.
Ah. Okay.
Yeah.
Umeanza TikTok, naona TikTok ndo mahali ambako umekaa sana.
Yeah, kweli.
Kabla umfikie hivi nafikiri TikTok sana umekaa sana kule mahali. Nafikiri namba zako ni namba kubwa sana za TikTok, ambao si kitu rahisi sana kupata zile namba.
Yeah.
Nafikiri kuna watu sasa hivi, wewe una muda gani TikTok? Tokeo ingie TikTok.
Kwa kweli sasa hii nina kama mwaka na nusu sasa hivi TikTok.
Okay.
Yeah.
Lakini namba zako ni kubwa sana.
Kweli.
Hivi
Na TikTok pia ina changamoto zake. Kuna kutukanwa, kuna yani na nyumbani pia lazima kuna, si unajua watu wengine pia hawapendelei uwe TikTok.
Okay. Okay, yeah. Yeah, sure. Sure.
Ushaona? Lakini mimi kama mimi, cause mimi sina ni kazi, sina nini, najaribu kuweka nini time zangu pale, ushaona, kujikeep busy.
Okay. Okay.
Na kama hivyo pia TikTok imeniendeleza kiukweli.
Yeah, sure.
Nimejua kuact, nimejua kufanya vitu vingi, ushaona.
Okay.
So hata pia yani mzazi wangu anafurahia mimi niko TikTok, ninafanya kazi nzuri sana.
Okay. Okay.
Hata amefurahi pia, ameniona kwenye movie hii katika Love is Blind, amefurahi sana.
Okay.
Ameniambia ni kipaji chako, yani ukiendelea hivi utafika mbali sana.
Sure, sure. Yeah, sure.
Kweli.
Umezungumza kwamba jamii kidogo inakuwa na ugumu sana kutuelewa kwamba TikTok sasa hivi mitandao ya kijamii bwana, kuingia wazazi kidogo wanakuanga na issue sana.
Yeah. Yeah, kweli kweli.
Hivi kwako ishaifika wakati wa kwamba bwana sasa hivi bwana itabidi uache mambo ya TikTok?
Yeah, kweli ishanifikia hiyo.
Okay.
Lakini kidogo yani nawaambia wazazi wangu, naambia ndugu zangu, kila mkinipa time, itafikia time nitakuja, nitakuwa na talent nzuri sana, nitafikia mbali, naweza itwa mahali nika act, ikawa wananilipa.
Okay. Yeah, sure. Okay.
So yeah, na wananielewa pia.
Yeah, sure. Okay. Okay, bwana director bwana.
Naam.
Nataka kujua una muda gani tokea uanze kuingia kabla ile kwamba sasa mimi nataka kuwa director wa movie ya.
Director. Oh, acha tu niseme kwamba hiki ni kitu ambacho kama yani niliamka nacho.
Okay.
Ya, hata mtaani ukifika mtaani ukiuliza naitwa jina nickname kule naitwa Bayu.
Okay. Okay.
Ukiuliza Bayu ile shoot camera ambayo yuko. Yaani kitu ambacho ile chana simu ndogo ile kaduda.
Okay. Okay.
Ya hiyo nikaja ilikuwa naangalia movie sana za inspire.
Okay.
So nikaja tunga movie ya kwanza katika Kabato. Ikaenda vizuri kutoka kwa CD.
Okay.
Haikufanikiwa, ushaona?
Okay, yeah, sure.
Nikasema acha nikae.
Yeah.
Nikaingia 2019 TikTok. Niliingia kitambo sana.
Okay.
2019 ndo naingia TikTok hapo nikaanza kulikuwa nizi kuiga sauti ya mtu nyuma.
Yeah, sure.
Ya ndo hapo mara kwanza mimi nakutana na Doza. Maana unajua na huu 2019 alafu tukaja poteana hivyo.
Okay. Okay.
Ndo huu mwaka sasa ile closeness ikaja. Lakini kama iko kuact, yani nilianza yani tangu nilikuwa mdogo, ni passion niko na.
Oh, sure.
Hata naweza kuwa niko nyumbani sina pa kwenda, nakaa tu naandika tu movie hiyo, naiandika.
Okay. Okay.
Yeah, nikishaandika naambia kuna movie fulani kitu kaitwa Ingia Juu kwa Juu. Unaona? Yaani mimi napenda sana kumpa, mimi na uwezo wa kutunga kitu na mwenzangu anaweza kipaji.
Yeah, sure.
Yaani niko ready nijinyime scene lakini nikupe wewe.
Lakini okay.
Yeah, yaani nafurahi mtu nafurahi mwenzangu akienda mbele. Yaani sitaki kile kipaji kiwe chini.
Yeah, sure.
Unaona? Sasa hata nikitunga movie waga natunga kwa jele ya mtu, yaani kwamba kama nakutungia wewe na wewe mko nyinyi wawili.
Yeah. Okay.
It's mean hata pakiwa na kitu chochote nyinyi ile hamuelewani, lakini ikifika tu kwa movie lazima ufanye nini?
Sure. Okay.
Muact. Juu wale fans wasone difference.
Okay. Sasa una kama movie ngapi hivi haraka haraka?
Sasa hii nilitoa movie ya kwanza nakumbuka nilitoa ni Tatizo Moyo.
Yeah, sure.
Tatizo Moyo, alafu Kimbilio, and then nikajatoa nini Ndoa ya Kuzimu ya kijijini, then ndo nikajatoa hii Love is Blind.
Okay. Okay. Okay.
Yeah, zote hizo nilitoa na alhamdulillah zote zimepiga vizuri na zimekuwa paswa kichwa mtandaoni.
Okay. Okay.
Na semi kwamba eti yani niseme ni Mungu neema zake.
Sure, sure.
Yeah.
Fiti sana. Nafikiri kuna mipango ya kuendelea sana kwenye tasnia, si ndio? Labda nataka ni kwa sababu umekaa sana tokea 2019 mpaka sasa hii. Do you feel like tasnia ya uigizaji inapewa nafasi kama tasnia nyingine kweli? Wewe kama direct inapewa nafasi.
Mimi ndo ya kwa nafasi sana.
Okay.
Yeah, maanake najua nafuatilia hizi kando na kutunga ama kuandika kitu, waga nafuatilia kazi za wenzangu sana most sana.
Yeah, sure. Okay, yeah, sure.
Sasa huwa nikiangalia alafu angalia interview zao wanavyosema, yani pa ile morali.
Yeah. Okay.
Yeah, hata naweza kaa nikafika usiku naweza mpigia Doza. So unajua mimi na Doza tulikutana huu mwaka, alhamdulillah hii crew sisemi vibaya, imenipokea vizuri sana.
Yeah, sure. Okay.
Unaona? Alafu na watu ambao wananisikiza. Yaani nikisema usifanye hiki usifanye hiki, mashallah wote hivyo.
Okay.
Alafu na watu ambao wanapenda kusema ukweli, yani hawaweki chuki moyoni. Bana director, mtu na hivi na hivi sijapenda.
Okay. Sijapenda ama hii nimependa.
Yaani hawapendi Ule yani wawe na chuki baina yao wawili.
Okay. Sure.
Yani onekana ile wazi ya solve, na mtu kitoka hapo utafanya kama hawajakosana, yani iko peace.
Okay. Ah, okay.
Sasa ni ile kitu kama director nipa uwezo rahisi.
Sasa kwa crew mko kwa watu wangapi?
Tuko tu 25.
25.
Yeah.
Idadi kubwa hiyo sana.
Idadi kubwa.
Unajua kwa maintain hiyo ni ngumu sana. Unajua kila mmoja ana shughuli zake, lakini kuwaleta pamoja ni issue kubwa sana.
Yeah. Kuwaleta pamoja. Sasa hao wenye wanaingia hapo wenyewe wasi watafuti.
Ah. Okay.
Wananitafuta mimi, wanamtafuta Doza.
Ah.
Sio?
Okay.
Ananiambia Mr. Easy bana nataka kuact. Sio? Na ile kiniambia nataka kuact, naambia mimi ukija hapa sitaki uniambie leo nakutaka kwa simu alafu upatikane.
Ah, yeah, sure. Okay.
Sio? Sasa ni mtu ambaye ameamua, amejitolea.
Okay.
Sio? Na si rahisi kumpa mtu chance.
Sure.
Waga nitakwambia nafasi ziko na kupa muda. First one angalia respect.
Okay.
Maana yake siwezi ingiza mtu alafu akaja vurugu ile crew ambayo niko nayo.
Yeah. Yeah, sure. Kuna watu ishaitokea kitu kama hicho, watu wanakuja alafu baadaye wanaanza kuvuruga.
Sasa nitakupa mtu aweza ombea nafasi iko alafu akakutukana.
Ah.
Utaki ni act.
Okay.
Najua nyinyi mna roho mbaya nyinyi crew yenu nzima.
Ah.
Sasa mtu aelewe kwamba anaangalia.
Okay.
Yeah. Lakini mimi nashukuru, yani nashukuru nimepata watu ambao yani ukiwaambia bana leo una scene wanapatikana.
Yeah, sure.
Yani mtu yuko radhi ache kazi yake.
Okay.
Yeah, maana yake unajua mtu kama wewe ndo atunga script, mawazo umemwekea mtu. Ana ile huruma, mimi nimetengenezwa kila kitu, kazi nifike tu location.
Yeah, sure, sure.
Acha nifike.
Okay.
Sio? Na ni watu ambao ukiwaambia bana leo bana toa kitu fulani, hukuti kuna msukumano.
Okay.
No, unakuta kuna nini direct utakana.
Ah.
Kwa mfano kama gari atakana tukulishe gari.
Ah, okay.
Dakika 2 hata imalize.
Okay.
Unaona? Toa pesa fulani, toa pesa fulani, toa na yeah, unaona?
Yeah. So mnashirikiana fresh nini? Okay.
Sasa hata kwenye maelewano siku zote hata mkitoa kazi yaenda kihalali.
Yeah, sure. Yeah, nimeona kwamba movie zenu mmesukuma sana kwa sababu nafikiri tukiangalia yenye sasa hii imetoka nafikiri 22 23 hours hapo ina 4 point something k hapo. So nafikiri numbers ni kubwa sana kulinganisha na vile tulikuwa tunatarajia.
So.
Labda tu niambie katika hii movie ambayo uko wewe unakaa kama mtoto fulani wa kitajiri hivi ambaye huna matata, umekaa fresh nini, labda pengine target audience yenu kubwa kabisa kwa hii series ilikuwa ni gani?
Target ya hii series ni mimi kuonekana kama mtoto wa kibosi.
Ah. Aha.
Yeah.
Okay.
Nionekane kama yani na dharau katika ile movie kabisa.
Okay.
Yani iwe mimi napinga pinga vitu katika ile, katika nini, katika movie yetu.
Ah. Sure.
Kama kutatokea kitu mimi huwa napinga, kama kuna kitu fulani mimi huwa ni mjeuri, kama kuna vitu vimepotea huwa namlalamikia kama nini dadangu hapo pia.
Yeah. Ah. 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 Okay.
Huwa nalalamika sana katika ile movie. Yani mimi ni mtoto wa kitajiri alafu ni mjeuri sana katika ile movie.
Ah. Okay.
Na hiyo part imenifit sana, nafurahi. Kwa sababu gani?
Yeah.
Amejua kunichagulia director, amejua kunichagulia part yangu na nafurahi sana.
Ah. Okay. Okay. Zia, katika ile series nafikiri wewe una act kama maid na unaifanyia vizuri.
Naam. Yeah. Naam.
Do you feel kwamba wale cast wengine wale ama wale actors wengine, ma actors ambao uko nao katika zile part ambazo wamepewa, ukipata nafasi labda ya kubadilisha kitu tu katika zile part ambazo ziko, ni kitu gani ambacho ungebadilisha?
Naam. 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 Kitu cha kubadilisha labda, yani sioni kitu cha kubadilisha ila tu kumpatia mtu morali.
Okay.
Maana si wote ambao ni waigizaji, ni ile tu mtu yajaribu, ushaona.
Yeah.
Sasa ni kupatiana tu morali hivyo hivyo, haya. Sioni kitu cha kubadilisha, naona tuko sawa ya.
Okay. Okay. Director, itabidi wewe uniambie ile target ya audience yako kubwa ni gani sana ambayo unahisi kwamba wana show support sana kwenye hii movie yako, kwa sababu nafikiri pia sasa kufikia sasa lazima ujue kwamba ni watu aina gani ambao wanaangalia hii movie sana. Na je, ukishajua ni watu aina gani ambao wanaangalia movie yako sana, labda hiyo ndio ilikuwa lengo lako kuu kwamba hii ujumbe nataka ufikie audience fulani, ama unaona kwamba umeenda nje na vile ambavyo ulikuwa unatarajia?
Mi hii movie target yangu sana ilikuwa ya point kuhusu, yani target most wanaume.
Aha. Ah. Okay.
Ya wanaume wana hizo changamoto. Lakini sasa nikiangalia sana katika ile logarithm ya YouTube wenye wanaangalia sana wanawake.
Yeah, sure. Okay. Yeah.
Kisha si wanawake ambao eti tuseme ni nje ya nchi, hawa Kenya.
Wanawake.
So ndo wana lead sana katika ile kutusupport sisi sana, ndo nafurahi sana.
Okay.
Ya, na mtu ni mtu mzima kabisa anaweza niambia, hii kitu ni nzuri sana.
Okay.
Ya, alafu mimi napenda audience ambao wananishauri sana ni wanawake. Umeona, naambia Yusuf, hapa ataomba upunguze hii tune iko kubwa hivi na hivi, ushaona. Sasa waga Nasikia raha sana.
Yeah, sure, sure.
Yeah, nakuta mtu amenifuata, lakini sasa kuna ule mtu aweza kufuata akwambia, "Ah, movie mbaya, hamjui kuact," ushaona.
Ah, yeah, sure.
Sasa wale mimi nasema tutajitahidi, lakini mimi kitu ambacho mimi nakipenda ni ule mtu ambaye hajanifuata.
Okay. Okay.
Ushaona, hata mtu asipate siongee naye hakika hajanifuata, "Bro, movie ni nzuri, lakini reduce hii sauti, trust me itakuwa kali."
Ah. Okay. Aha. Yeah. Okay.
Sasa waga anafanya bidii sana, waga anasoma.
Kwa hivyo ni mtu sana unapitia sana comment sana. Okay. Ah, okay.
Ya huwa nikikaa usiku huwa nazisoma alafu narekebisha.
Okay.
Sasa hata kuna time mwanza hii 1 na 2 changamoto watu wanasema kuhusu sauti.
Aha. Yeah, sure.
Ili niliandika script
Aha.
mbili, episode 1, episode 2, nikazituma.
Okay. Mhm.
Sasa most kama alivyosema Zia kwamba wengine wanajaribu, soshoana, wengine hawajai act, soshoana, lakini siwezi kuambia kwamba huwezi, nitakuforce na yajua kabisa Ashu yajua, Doza yajua, Zia yajua, yani mimi nitakuforce, yani utanikasirikia, lakini lazima utaact na sibadishi actor.
Mhm. Okay. Yeah, sure. Yeah, yeah. Aha. Mm. Okay. Okay. Ah, okay.
Nakwambia keti pale, pumzika, alafu turudi tena hapo hapo, soshoana.
Okay. Unamezungumzia ishu ya mapenzi nikakumbuka hapa kuna ishu inabidi tuiweke, tuambie tu kwa unajua unahakikisha vipi kwamba maudhui yako sana sana hasa unapozungumzia issues nyeti sana unajaribu kuzizuia zisiende nje ya maadili yale ambayo tumeweka sisi kama Afrika. Unajua kuna zile sini kabisa unaona hii sini kwamba hii, lakini nataka unielezee unahakikisha vipi ile sini hata kama ina vitu vingi ambavyo labda pengine kwa jamii si nzuri, lakini unaitengeneza ikuwe kwa jamii ionekane ni nzuri, unaifanyaje?
Ni vizuri. Sasa mimi kama na cameraman wangu muhimu, waga anamwambia achukue, ushapata zile movie ambayo kuanzia hapa, yeah, kwa yaani achukue tu half.
Ah. Mhm. Ah. Okay. Ah.
Na kamera yangu mashallah iko vizuri, yani hizo ukimpa angle kwamba hii yani fanya, lakini isionekane kitu kibaya, yeah, yazingatia angle vizuri, yani ata maintain pale, atachukua alafu yasemaje director, ah, iko sawa, tubariki, sishaona.
Yeah. Aha. Okay. Okay. Ah. Okay. Ah.
Alafu mimi nataka kutoa movie ambayo ipendwe na kila mtu mpaka watoto waangalie, sishaona.
Okay.
Iseda nisekele mambo ya kiutu uzima sana, nikele mambo ile kumbe maskini ufanye kazi afanywa hivi, yani nataka ile mimi natengeza movie mwenye yuangalia ajiulize maswali, umeona?
Ah. Okay. Yeah. Sure, sure. Mm. Okay.
Ndio ni furaha yangu bana.
Yeah.
Aje mtu azan text, "Mr. Hayes, mimi najua Uzia hata kuna mtu anajamtetea."
Mm. Ah.
Unasema nishagonga vichwa vyao sasa.
Yeah. Okay.
Wangora. Na kitu kizuri kikitokea obvious, wanashirikisha kila mtu hapa.
Ah. Okay.
Yeah, kwamba tuna YouTube channel ambayo YouTube channel mimi ndo naimanage.
Mm. Okay.
Sishaona. Siwezi sema YouTube channel ni yangu, maana tumeanza soteni hapa ikiwa haina kitu chochote.
Yeah, sure. Yeah, sure. Okay.
Sishaona. Na wana umoja kwamba YouTube channel imeenda speed sana kupata subscriber.
Okay.
Sishaona. So hata kitu kikitokea ama niki apply for kama ianza kutulipa, waga na tumania screenshot as a crew.
Sure, sure. Mhm. Okay.
Bana, tumefika hivi na hivi.
Ah.
Sishaona. Yaani nataka uone matunda yao wanavyokwe.
Ishaanza kuwalipa sasa hii YouTube.
Yeah, ishaanza kumonetize maanake kuna hiyo episode 1 hiyo.
Okay. Aha.
Ah, mashallah. Yaani mimi nashukuru sana.
Yeah.
Yaani mimi nashukuru wa Kenya.
Sure. Mm.
Yeah, sasa sema eti maanake kiangalia hapo wa Kenya ndo wamelead kisha ni wanawake.
Nafikiri episode 1 sasa iko na 20K, 28 something, si ndio?
Elekea 30K viewers.
Inaelekea 30. Yeah, okay.
Episode 2 nayo elekea 20, maanake iko 15K.
Okay.
Yeah, episode 3 nayo elekea 6 hapo kama 5.
6, yeah, sure, sure.
Yeah, na tunatarajia maanake ndani ya wiki tutatoa episode 2.
Okay. Okay.
Thursday na Tuesday.
Ah.
Tutatoa episode 2.
Labda kwenye hii crew ambayo uko nayo ya watu 25 ama kuendelea zaidi ya watu 20, labda ushakaa nao, labda kuna mikataba fulani ambayo umeiweka, ama ni watu tu kwamba uko nao tu ile kishikaji?
Na mikataba sijaiweka. Maanake nishaikuwa na crew nyuma tuliweka mikataba, lakini hii sijaweka mkataba.
Okay. Aha. Yeah. Okay.
Na mkataba mimi napenda nikiweka kwamba kwa naambia siku zote.
Mm.
Kwa sasa hivi vile muonekana mwaenda kwamba uonekano ni best actor, wa act vizuri.
Mm. Ah.
Kila mtu atakuwa na hamu ya kuact nawe na utakuwa na kampuni nyingi kubwa ambazo sisi tuanze tujitegemea sisi wenyewe.
Okay. Okay. Sure. Sure.
So mtu akitaka kuact na wewe lazima mwambie bana, mimi kuna mtu ambaye amenifanya, hata kama nina talent, lakini kuna mtu amenifanya mimi nikafikia hapa.
Mhm.
So lazima ni mwalat.
Okay.
Yeah, ili nikitoka, ili nisitoke akanichukulia vibaya. So jamii ni ku sharp mind, ni kutoa uoga.
Ah, sure.
Alafu ujisikie umeondoka hivi.
Yeah, sure. Ah, okay.
Tajisi vibaya, so aga mimi naambia, sijaambia hiyo kitu.
Ah, okay. Aha.
Yaani wanataka hii movie ya kwanza asikie ile raha.
Ah.
So then hii movie ambayo tutakaoitoa ndo niwaambie sasa.
Okay. Mm.
Maana sasa kila mtu ashaanza kujulikana. Maana mimi siapi sana katika movie.
Okay. Yeah.
Unaona? Yaani napenda ni mwenzangu ni nasikia.
Okay.
Yaani niketi tu niangalie tu.
Doza amefanyia hivi, nasikia raha.
Ah.
Mtu aseme Doza mazee kama muhindi vile.
Yeah, sure, sure.
Ushaona? Sasa mimi nasikia raha, mimi nasema huyu bazee atafika mbali.
Yeah.
Muona Kidura, muona Kidura, mwana Notorious.
Ah, sure, sure. Yeah, sure. Okay. Maisha ya ufemu na kunajua kule umetoka hakuwa na ile ufemu sana, lakini nafikiri sasa hii unapotaja jina la Kidura nafikiri ni jina ambalo linajulikana na watu wengi sana.
Yeah, kweli.
Labda tu kwa haraka haraka, maisha ya ufemu na ya zamani tofauti sana iko wapi?
Kwa kweli mimi nimepitia changamoto nyingi sana.
Okay.
Mimi nimeleleka na mamangu peke yangu.
Okay, sure.
So babangu alifariki,
Aha.
babangu alifariki na tumepitia maisha yani ya umaskini na nini, na nafurahi tulikuja ukaja ukabadilika nyumbani nini nini, yeah.
Yeah. Yeah, sure. Mm. Sure.
Nikaingia TikTok, yeah, nikaanza polepole toka sijulikani hivyo nini, but sasa hii naona kidogo nimeanza kujulikana kiasi, but huko nilipotoka nyuma TikTok watu walini, yani wengine walini support, wengine walini judge, wengine
Mm. Yeah. Ah, yeah. Yeah. Najua kuna baadhi hata washikaji wako kuna wale ambao walijitoa.
yeah, kweli. Kuna mmoja nilianza naye TikTok, alinianzisha TikTok, akaniambia tuingie mahali fulani fulani, utafikia mbali sana.
Yeah, sure. Mm. Okay.
But yeye njiani akaniacha.
Akakuacha.
Mimi yani ile promise sikuvunja.
Okay.
Nilimwambia madamu tumeanza pamoja, wewe ukaondoka njiani, mimi siwezi kukuacha njiani, acha mimi niendelee, tutakuja tutapatana mbele, ambapo yani hapo itakuwa najua nimefikia mbali sana.
Okay. Ah. Aha. Okay.
Kama sasa hii hiyo kujenga jina si rahisi vile, utapitia changamoto nyingi sana, utatukanwa, utapitia yani kila aina ya vitu.
Aha. Okay. Ah. Mm. Okay.
Yeah.
Zia, niambie.
Naam. Poa.
Hivi ni karakta gani ambayo mtu akikupea kabisa anakuwa ni kama unaona hisi kwamba amekudhalilisha, huwezi kabisa kuicheza ile role kabisa, unaona hii ni pamoja kwamba ni kitu napenda, lakini kuna role zingine ukinipatia ni kama unaona
Yeah.
hmm?
Ziko role sana sana hizi za kuvaa nguo fupi sana hizo.
Ah. Ah.
Ni challenge kwangu sana na ni challenge pia kwa kule ninakotoka, maana tayari mimi mwenyewe niko na issues zangu.
Okay. Mm.
So watu wakiona kama ile ni kama ni wame approve point right.
Okay.
Yeah, hizi za kuvaa vifupi sana hizo ni challenge sana sana sana.
Okay. Kila mmoja akiingia, kama kila mmoja akiingia kufanya kitu lazima anakuanga na sababu.
Yeah.
Lazima kuwe kuna kitu ambacho kimemmotivate ama kuna kitu ambacho anasema hii acha niingie hivi. Labda sababu yako kuu kabisa kwamba mimi nataka nikuwe mwigizaji ilikuwa ni gani?
Yeah. Mi kusema ukweli uigizaji ni kitu ambacho mimi nilikuwa nacho.
Okay.
Ilikuwa ni passion, yani mpaka ni yani uigizaji ni kitu ambacho napenda mimi mwenyewe.
Yeah, sure, sure.
Ushaona? Hata nikiwa shule, nikiwa madrasa, ile kitu ambacho na focus nao huwa ni drama, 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 yeah.
Yeah. Okay.
Ni kitu yani nimeamka tu nacho mwenyewe nimekipenda.
Yeah. Okay.
Yeah.
Kidura kwako ikoje? Manake huyu amesema ni passion na ni kitu ambacho alikuwa anakipenda.
Yeah.
Labda tu kiupande wako wewe unahisi kwamba uko kwa lane ambayo iko sawa ama acha kwa sababu washikaji wangu wanafanya, acha mimi niingie hapo ndani.
Kwa kweli nilikuwa mwoga kama nilivyokuambia mwanzo, but sasa hii nimeona nimeshikana vizuri na hiyo kuwa part, yani kama mtoto wa kibosi na nini, imenifit sana, na mimi pia napendelea ile part alionipa director.
Okay. Aha. Mm. Mm. Okay.
Na hiyo uigizaji yani kidogo nimeona imenifit vizuri na nitaendelea nayo, nitapambana nayo na najua mbeleni itakuja itanisaidia sana.
Okay. Okay.
Yeah.
Ah, fiti sana. Nafikiri TikTok una numbers sana kule. Nataka tuzungumze, tuende kidogo tuangalie upande wa TikTok. Tuangalie TikTok, watu wanasema inalipa sana. Kiupande wako unahisi kwamba ni kweli TikTok inalipa?
Yeah, TikTok inalipa.
Okay.
Mimi TikTok inalipa through live kisisi yani.
Okay. Ah.
Yeah, TikTok inalipa through live, ukiingia live ile.
Okay.
Kuna watu wajua ukiingia live nchi mbalimbali zinakuona, si Kenya, si wapi, si wapi.
Yeah. Okay. Yeah.
Yeah.
Sure.
Sasa unapata unacheza match or mtu amekupenda tu mwenyewe, ameona vile vibe yako inaenda vile nini.
Ah, sure, sure.
Yeah, anakutumia zile gift. So zile gift unaweza turn into money cause unatumia PayPal nini ina
Okay. Mm. Okay. Oh. Kwa hivyo kuna hela tayari ushai kuipokea kabisa ukasema hii ni pesa ya TikTok.
Yeah.
Ilikuwa pesa ngapi?
Ilikuwa kama 11,000 hapo.
11,000. Okay.
Yeah.
Kwa hivyo TikTok inalipa.
Na yeah, TikTok inalipa through live, lakini kwa upande wa matangazo ya pia inalipa cause unaweza nini, unaweza itwa mahali ukafanyia mtu like, ukafanyia mtu hii kama kumuuliza maswali nini nini nini.
Okay. Kwa upande wa matangazo? Okay. Okay.
Nasikia bro, yeah.
Okay.
Unaweza ita mtu kamuuliza maswali au yule mtu akaja akataka wewe umuulize maswali akakulipa.
Mhm. Okay. Ah.
Yeah, inategemea.
Okay.
Ngoja basi.
Oh, so kuna mtu anaona namna naweza mkapanga interview na mtu alafu baadaye akaku okay.
Yeah, true, yeah.
Ah, okay.
And another thing, TikTok inalipa kama ukifungua account na nchi ya nje, inakulipa through hizi views nini, lakini ukifungua na account ya nini Kenya, inakulipa through live hizo gift na nini, yeah.
Okay. Okay. Ah. Okay. Okay. Tutakuwa tunarejea kwako bwana director, kuna issue nataka tuizungumze, lakini kabla tuzungumze kidogo, inabidi kidogo tupitie baadhi ya zile jumbe ambazo niko nazo moja kwa moja, hasa kupitia sana kwenye mitandao yangu ya kijamii hapa moja kwa moja. Washikaji wamekuja wakauliza sana maswali, nitakuwa nayauliza kwa sababu tayari wameuliza. Itakuwa ni fresh, mimi nitakuwa nawasilisha moja kwa moja kupitia nambari zetu za simu 0753 444 999 moja kwa moja, itakuwa ni fresh tena sana. Namuona Jemo C wa leo anasema agotea Kidura tena sana, mwambie amewakilisha sana. Ule bosi bosi umekaa mahali kwake, shukrani sana. Namuona Tuma anasema nakusikiliza kaka Isa, mwambie Mr. Ice after hapa nione nyuma ya tent. Haya bana, Mr. Ice bana, watu wako hapa. Shukrani sana. Namuona Fiti anasema nasikiliza moja kwa moja nikiwa maeneo ya Ukunda, anasema salimia Ashu. Shukrani sana, atakuwa anakuja muda wote kuanzia sasa, lakini pia vile vile tutakuwa tunaruka kwa Agia, anasema yuko ndani anaendelea kusikiliza. Mr. Vincent pamoja tena sana. Auma anasema nasikiliza fresh sana, anasema nigotee sana, naipenda Love is Blind, lakini waulize bana ile Tatizo Moyo mbona iliisha haraka hivyo? Haya sawa, bwana director nafikiri uko hapa, atakuwa analijibu hilo swali. Nafikiri bwana director utakuwa unalijibu hilo swali la kwa nini bana Tatizo Moyo limeisha haraka hivyo, utakuwa unalijibu. Lakini pia vile vile tukizidi kusonga mbele tena sana, namuona Benedict anasema tune in kama kawaida, gotea shikaji wote ambao wanasikiliza pamoja sana. Waina anasema pamoja tena sana, gotea shikaji wote hapo ndani, shukrani sana. Kazungu Karisa anasema shukrani sana kaka Isa na kusikiliza moja kwa moja. Anasema bana sijamuona Doza hapo. Ako wapi? Yuko Doza fresh sana, tutakuwa tunaruka naye, shukrani sana. Netu bwana anapiga shangwe sana. Netu anapiga shangwe sana. Sami anasema nakusikiliza nikiwa 003 maeneo ya Kilifi County, shukrani sana. Tuko hapo beach tunapata upepo wa bahari. Alafu bana moja kwa moja hakikisha bana salamu zangu zinafika kwa wote ambao wako hapo ndani ya studio. Shukrani sana moja kwa moja kwa kuhakikisha kwamba wanaendelea kusikiliza Al Shifaa. Nambari yake ya simu imeisha na 395. Anasema kaka Isa pamoja tena sana, gotea washikaji wote, Mr. Isaac salimie sana, shukrani sana wenetu. Janet Bibi anasema ndani tena sana, shukrani sana kwa kuendelea kusikiliza. Moja kwa moja tuacha nipitie jumbe mbili tatu. Nafikiri hao wengine tayari washafika. Kwa hivyo moja kwa moja itabidi ni jumbe ni nyingi, lakini zidi kuwakilisha zaidi. Na mbili anasema naitwa Dida, nasikiliza nikiwa maeneo ya Ukunda. Anasema bana, waambie bana siku moja wakuje Ukunda bana, pia waje watusalimie. Haya, mtakuwa mnaongea baadaye mambo hayo. Lakini shukrani sana kwa kuzidi kusikiliza. Nambari yake ya simu imeisha na 53. Anasema tuko ndani mpaka kieleweke 004. Anasema tune in, anasema niite Idris wa Kitaa. Tunabambika tena sana. Shukrani sana, jumbe ni nyingi tena sana. Nafikiri bwana director tutakuwa tunaruka kwako. Nafikiri watu watakuwa wanauliza Tatizo Moyo, Tatizo Moyo. Wanauliza mbona iliisha haraka hivyo bwana Tatizo Moyo, na sisi tulikuwa bado tunaendelea kupata utamu. Nafikiri ni wale washikaji zako ambao wanafuatilia sana filamu zako, ni kama uliwacha hangi upande ule Tatizo Moyo. Tuende hapo.
Tatizo Moyo.
Aha.
Kwanza Tatizo Moyo watu hawaijui vizuri kwamba mimi ndo nilikuja na idea Tatizo Moyo.
Okay. Okay.
Na idea Tatizo Moyo ilikuja Ashu na Muhammad ambaye nimefanya naye kazi kuanzia 0 mpaka sasa hero.
Aha. Okay. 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 Oh, nice, nice.
Yeah. Sasa ile Tatizo Moyo ilipotoka ikashika.
Mhm. Okay.
Sishona, iliposhika watu wakaipenda sana, yani waliipenda ile la moyo wote, sishona.
Sure. Sure. Now. Ah, okay.
Yeah. Nikamwambia Ashu, nikamwambia hii ni time yako sasa wewe.
Mhm. Mm.
Yeah. Wewe namwambia siku zote wewe ni superstar, trust me.
Yeah, sure, sure, sure.
Yeah, maana kila mtu akiingia ndani ya hiyo movie, Ashu, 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 sishona.
Sure, yeah, sure, sure.
Ile movie iliposhika sasa ikafika time kukawa na mkwazano sasa upande wa Ashu na mwenye alikuwa yuko naye, sishona.
Aha. Ah, okay.
Kule mkwazano sasa
Mwenye alikuwa naye unamaanisha mwenye Okay.
katika mahusiano, ambaye ndio kwa yote ni main character, sishona.
Okay.
Sasa kama director ilileta changamoto mpaka ile movie watu kuelewa, nikaisimamisha katika episode 10 ndo nikaisimamisha episode 10.
Ah. Okay. Okay. Ah, okay.
Sasa nikakaa, alafu ile kukosana kwa imeshika sana mtandao, yani kila mtu ukiingia wanatajwa wawili.
Okay. Yeah, sure, sure.
Nikakaa nikamfuata Muhammad, kaniambia bana kaka, ona vile tu imeshika hii, watu tukikaa pamoja hivi hii account ita blow na views, sio?
Mhm. Ah. Okay. Okay. Yeah.
Ananiambia haina shida sana, nzuri ya Kila nikija na idea you support.
Yeah. Yeah, sure.
Yeah, sasa yeye alipokubali kwake, mimi nikatengeza script. Sasa nikawa nilimlazimisha sana, huwa namlazimisha sana sana.
Okay. Okay.
Naambia Mr. S, lakini wewe sasa lakini haja act, sio naambia itakupa kitu mbeleni.
Okay, sure. Yeah.
Umeona? Sasa ile ikafika tena sasa tushaandika script, nishatuma ndani ya crew, kila mtu ashaisoma.
Yeah.
Sasa hapa kwa ndani ya sio ile as a crew ile, kwa jua siku zote kwenye crew ni na wanawake wa sasa tuko yaani unajua sio wanawake wengi sana.
Yeah. Wanawake wana nini wa? Aha.
Kuna hii zai sio.
Okay.
Sasa hiyo ndio ilileta shida, alikuwa hamtaki arudi act.
Okay.
Hiyo ndio shida. Sasa mimi kama director, mimi nilisema mimi siwezi poteza muda wangu kufikiria kwa kitu, alafu mniendeshe nyinyi.
Aha. Yeah. Aha.
Maana mimi ndo bongo langu, fikra ni yangu, na mimi nataka manufaa mbeleni.
Okay. Yeah, sure.
Si kwamba natoa kama TikTok.
Okay.
Kwa natoa TikTok ningeposti TikTok.
Yeah, okay.
So leo na ile mvutano nini na tuelewani hivyo na hivyo, mimi najua mimi sipendi kubishana sana.
Yeah, sure.
Maana mimi najua natafuta nini katika maisha.
Yeah, sure. Okay.
Ya maana si jokes, maana nakaa natumia usingizi wangu, nafikiria kitu kizuri na kiandika.
Yeah, true.
Then mtu namwambia mtu fulani lazima awe.
Okay. Kabla tufikie huko tumalize tuangalie ugomvi ulishaje. Acha turejee kwa Ashu hapa kwa sababu ndo mhusika ambaye nafikiri unamzungumzia sasa na vizuri yuko hapa. Ashu, mambo?
Poa sana.
Uko fresh? Mimi nimefurahi kukuona bwana.
Pia
Uko fresh? Wewe inasemekana ni mmoja wa wale watu ambao huwa unasumbua sana director upande ule, manake kuna namna fulani mwanzo Tatizo Moyo nasemekana wewe ndio ulikuwa main character, wewe na mwenzako, lakini issue hazikuenda fresh, ikabidi series ikasimama. Labda tu katika ile issue ambayo haikuwa fresh, labda ilikuwa ni issue gani ambayo ilikuwa ikubidi mpaka usimamishe?
katika Tatizo Moyo,
Aha. Songelea mic, songelea mic. Aha.
katika Tatizo Moyo mimi nilikuwa main character na huyo mvulana alikuwa tuna date naye.
Aha. Yeah. Okay.
Sasa alafu mimi ni mtu mwenye nina wivu.
Una wivu. Okay. So issue ikawaje?
Ni hivyo tulikosana, tukaachana.
Kwa sababu ya wivu ama kulikuwa kuna kitu chengine? Kwa sababu nafikiri kama ilikuwa ni uigizaji, ilikuwa ni uigizaji, hiyo ni kazi. Lakini unasema kwamba wewe tatizo lako ilikuwa ni wivu sana. Kumaanisha kuwa kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vinafanyika ambavyo wewe hukuwa unavipenda, tukiachana kwamba ilikuwa ni kazi. Labda katika vile vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika ambavyo ulikuwa unaridhia, labda ni vitu gani? Okay. Doza, inakuwaje bwana?
Barida.
Uko fresh?
Niko fresh.
Umepoa sana.
Ah, shukrani.
Eh? Vitu shughuli zinaenda sio?
Ah.
Okay. Wewe ni mtu fulani kwenye ile movie. Wenyewe wanasema muhindi fulani hivi.
Mm.
Okay. Combination yako wewe na Ashu ni combination fulani hivi, chemistry yenu imebondi sana na imewaka sana. Kitu ambacho watu wanakipenda sana kwenye ile movie. Unajua kuna scene fulani hivi umembeba hivi alafu unakaa una sura yako unaona yani unaridhia kabisa, yani kwamba hii shughuli inaenda. Labda kwenye ile part yako ya kwamba wewe unafaa umbebe Ashu. Mara ya kwanza director anakuelezea kwamba inafaa sasa utoke na Ashu mbebe. Kwako ilikuwaje?
Kwangu ilikuwa kama kawaida tu.
Kawaida. Yaani hakuna ile kwamba sasa mimi naanzaje kumbeba huyu, unajua eh?
Ah,
Kwa hivyo ulipokelea fresh sana.
nilipokelea fresh sana.
Okay. Na ukaenjoy. Director.
Naam.
Okay, nataka tuzungumze katika hiyo issue ambayo nafikiri wewe umesema kundi lako lina watu wengi, na unajua kunapokuwa na watu wengi hizi kesi sana za indiscipline sana zinatokea. Yeah. Hapo nyuma kumekuwa na issue kama hiyo na mpaka kuna issue ambayo imepelekea mpaka movie yenu ya season 2 nafikiri haikutokea.
Yeah.
Labda kwenye hii ambayo tuko Sai Love is Blind, tutarajie nini, kitu gani tofauti?
Katika niseme hii crew maana inajiita Big Heart Film.
Sure.
Maana mimi niliandika hivyo kwa sababu gani?
Aha.
Niliangalia na watu wenye wana moyo. Si kutunga tu, niliandika ile Big Heart Film.
Okay. Yeah.
Yaani ule moyo wako nao.
Yeah, sure.
Hawa ni watu ambao kitu cha kwanza wana respect.
Yeah.
Na hawabagi idea ya mtu obvious, ushaona.
Okay. Yeah, sure.
Na yaani wameniweka mimi kama ni kiongozi wao.
Okay.
Yaani hata ikatokea nini, hata kama kuna mtu ni mkubwa katika ile crew, lakini yanisikiza mimi.
Ah. Ah.
Sasa mimi yanipa furaha, ushaona.
Okay.
Na ni watu ambao wana discipline, kitu cha kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, na wananifanya mimi niwe rahisi, nikisema kitu wananisikiza.
Naam.
Si haija ni shout sana.
Okay.
Unaona?
Okay.
Alafu watu ambao wana mitani sana. Yaani mtu anaweza pata kukosea lakini akaja kutania mpaka director moyo ukashuka chini, ushaona.
Yeah, sure. Yeah.
Kama na kitengo anaweza kutania, ushaona.
Ah, sure.
Kama anaweza fanya kosa afa akaja kufanya mitani mitani.
Okay.
Ukakuta Fine, acha tumwache. Umeona? Sasa ni watu ambao mimi wanajitahidi sana. So shona, mimi nashukuru sana Mwenyezi Mungu sana.
Okay. Okay.
Maana tuseme ni movie yangu hii, sema ni ya 6 ama ni ya 7, imeblow sana.
Okay.
Yeah, imefika mbali sana. Yeah, namba zake zimeenda speed.
Ah, sure. Hongera sana.
Yeah.
Nataka tubaki hapo kwa namba. Doza atakuwa analijibu hili swali. Doza nafikiri una namba kubwa sana TikTok.
Yeah.
Na nafikiri nikiangalia nyote mna namba kubwa.
Yeah.
Lakini naona pia vile vile kutokana na ule ukubwa zile namba zenu za TikTok si zile ambazo unaziona YouTube. Labda unaambie unahisi ni kitu gani ambacho kimefanya namba ambazo uko nazo TikTok hazijapelekea namba kubwa sana kwa kubwa zaidi ya zile namba ambazo ziko TikTok.
Yeah.
Sababu ni nini?
Sababu watu wengi wanajua mimi kupitia TikTok.
Ah.
So kuna mtu aweza kupenda vile wafanya TikTok kwa sababu watu hawajazoea mimi kufanya kama movie ama kuact.
Mhm. Okay.
Yeah.
Okay.
Tunazoea TikTok drama ile nini comedy.
Yeah, sure. Okay. Okay. So ni njia gani ambayo unatumia kuhakikisha kwamba licha kwamba amekuzoea kiupande mwingine, lakini inabidi sasa tuje huku upande wa YouTube. Labda kuna njia gani ambayo unaitumia wewe kuhakikisha kwamba unawahamasisha waingie YouTube waangalie nani ya movie yenu?
Ni video zile za YouTube tukishoot, nachukua part ndogo na nikaa kwa TikTok.
Aha. Okay.
Yeah.
Okay. Kuna mtu ashayekwambia kwamba huwezi kuigiza?
Ah, sijaona.
Hujawahi.
Ah.
Mtu akikwambia kwamba huwezi kuigiza utajisikiaje?
Nitamuonyesha kama naweza.
Unamuonyesha.
Yeah.
Okay. Lakini kufikia sasa hii hujawahi kupata mtu akikwambia kwamba Doza bana pale ile part ana act bana haijampendeza.
Ah, sijasikia.
Okay.
Yeah.
Ashu, ambie bana. Okay, nataka wewe mtoto wa kike na nafikiri unafanya vizuri. Kuna ile part ambayo umebebwa. Tukiachana na kwamba ni kazi, lakini pia kuna namna fulani unajua wazazi wetu hawa wana maadili yetu ya Kiafrika inakuwa ni ngumu sana kuelewa kwamba hii ni kazi. Labda baada ya watu kuona ile part ambayo ulikuwa umebebwa, comments kwako zilikuwa upande zilikuwaje?
Kwa wazazi lazima, unajua mzazi ni mzazi siku zote.
Yeah. Yeah, sure. Okay.
Sasa mimi nawaeleza, naambia mimi nafanya hii kama sanaa, si ati nafanya kwa kukosea heshima ama vipi, na lazima nimsikize director.
Okay. Ah. Okay. Okay.
No.
Wazazi hawajakuambia kwamba sitaki kukuona ukifanya vitu kama hivi tena?
Washawahi.
Washawahi. Alafu mpaka sasa hii unaendelea, labda kuna ama kuna kitu gani ambacho kinaendelea ambacho unahisi sababu kuu kabisa wazazi kukuambia kwamba hataki tukuone ukifanya hivi ilikuwa ni nini?
Kwa sababu kwa Tatizo Moyo
Ah.
nilikuwa main character na Tatizo Moyo yani ilikuwa na ile bond ya relationship, alafu venye ili happen tukakosana na Muhammad.
Aha. Okay. Ah.
Sasa yani wanahofia pia maybe.
Okay. Okay. Ah. Okay, fresh sana moja kwa moja mpenzi msikilizaji, unaendelea kusikiliza Al Shifaa Radio kama kawaida. Kaka Isa hapa niko na watu ambao hapa tunazungumza zaidi ya watu ambao nafikiri ukiwaangalia kwenye mitandao wanafanya vizuri sana, lakini pia vile vile upande wa kuigiza pia wanafanya vizuri katika zile content ambazo unakuwa nazo mara nyingi, kabla kwamba uone kwamba hii script imekamilika, labda kuna mtu mwingine ambaye unampatia aiangalie, ama wewe ukishapitisha ushapitisha kama director.
Kitu cha kwanza
Ah.
ni sina mtu wa yaani yule kunaweza mpa kitu akakiangalia.
Okay.
Yo, sasa kitu cha kwanza mimi nikiandika ile script nishaiandika kwanza kama mimi kikwangu.
Aha. Okay. Yeah.
Kwani nikiandika script naika nyimbo kama ni ya pati ya kuugua ama ni pati ya kuteseka, nika nyimbo kwa na headphone ndio nipate kitu cha hisia.
Mm. Mhm. Okay.
So nikishaandika vile sina mtu wa kwamba nampa aiangalie.
Mm.
So sasa mimi mwenyewe ile script nairudia mara kwa mara.
Okay.
Mara, yaani naweza isoma mimi mwenyewe nikaizishika zile scene.
Mm. Okay.
Yeah, sina mtu wa karibu ambaye naweza share naye mawazo. So shona.
Okay.
Najua mimi kitu cha kwanza yani nilikuja ona kitu kilinifanya ni kwamba nisi share kitu ambacho nakiandika na mtu.
Mm.
Nishaandika script alafu jamaa nikajikuta mwisho wa siku location watunga naye nini?
Okay.
Yatoa naye movie.
Oh.
So shona ndo iliniuma sasa.
Okay. Mm. Okay.
Na ita Love is Blind.
Yeah, sure.
Si kwamba nilikuwa nimeiandika.
Mm.
No, ni kwamba Doza aliponifuata bana, ananiambia bro, mimi nataka tutoe movie.
Ah. Okay.
Sina
Kwa hivyo ilikuwa ni idea ya Doza kabisa.
no, Doza alikuja tu tunataka tupige Kazi ya movie.
Nataka tupige kazi ya movie. Okay.
Sijampa movie kama niko nao. Na mimi sijaandika.
Lakini ulikuwa umeandika. Okay.
Ni hiyo wiki moja.
Okay.
Na kwamba katika laptop hakuna movie, alikuwa movie yenye iko hapo ni Tatizo Moyo season 2 full.
Ah. Okay.
Ushaona, ndo nishaiandika.
Yeah.
Doza ameniambia nataka tupige kazi. Nikamwambia lini? Hii wiki Jumamosi.
Ah.
Ushaona?
Okay.
Akasema udogo ana press sio?
Yeah, sure.
Ah, nikasema acha niandike.
Aha.
Nakumbuka hapo ameniambia kama Thursday.
Okay.
Kumbuka Jumamosi afuate nini? Site to shoot.
Ah, okay.
Sasa nikaandika episode 3 nakumbuka za haraka.
Yeah, sure. Mhm.
Sasa isije ile wenzangu ana ile hamu ya kuact, ushaona?
Mm. Yeah.
Ile script ishaibwaga. Katika ile crew yetu karibia wote hawakusoma script.
Okay.
Ushaona? Sasa nikafika site kanipa ile challenge.
Yeah.
Na mimi sikutaka kwa yani nitolee ukali ama tufanye nini.
Okay. Ah. Ah.
Nikasema enda no kichwa kichwa.
Okay.
Ushaona? Sasa utakuta ile episode 1 na episode 2 ina instrumental.
Sure.
Ni maana yake tutumia nini? Brain script. Maana hiyo place tuenda tukodisha kwa masaa hiyo nyumba.
Okay, sure. Mm. Yeah, sure.
Na siwezi kwamba nimwambia ati kaa pale soma hii tena. Sasa nakupa brain script. Nakwambia simu yako ni usitoke out ya hiyo simu yako kabisa.
Mm. Okay.
Hata kama utasoma maneno hayo lakini sema maneno ya ende hivyo hivyo.
Yeah, sure.
So utakuta ile episode 1 na episode 2 ilikuwa na instrumental.
Mhm. Okay.
Juu first time alafu wengi ndio wanakuwa wanaanza ku act.
Okay.
Na nilielewa sana, yani sana sana.
Okay.
Siwezi mfokia mtu.
Yeah, sure, sure.
Unaona? Na kama Ashu shafanya kazi, yeye yajua tayari obvious.
Mm.
Maana yake alivyomtumania alikuwa shashika simu zake kitambo.
Okay. Yeah, sure.
Yeah, maana yake Ashu mimi tuseme mimi nakutana na Ashu ni TikTok peke yake nakutana na Ashu.
Sure.
So yani nimefanya naye kazi sana. Yani sana sana sana.
Yeah.
Unaona? Yani mtu ambaye nimsaidia katika vitu vingi. Umeona?
Okay.
Sasa hata ile nilivyoandika script ikawa easy kwake.
Mhm. Okay.
Yeah, sasa hata hii episode 3 ilipotoka, mashallah wote walisoma script, walijua si tumekosea. Sisi tukamudi director.
Okay. Okay.
Kila mtu akashika script yake. Ni mimi sasa ndo nasumbuliwe.
Okay.
Bana part yangu vipi? Eh? So sure, sasa ilinipa furaha.
Mm. Yeah. Kwenye season 1 nafikiri kwenye ikianza kabisa tunamwona Mheshimiwa Saitwa yuko pale. Lakini pia vile vile mmezungumzia kwamba nyinyi ni watu ambao mnashirikiana sana kwenye upande wa kujiongeza hivi, kama ni pesa pesa, kama ni mchango mchango, mnajisaidia sana. Labda Doza uniambie mheshimiwa, labda kukaa na mheshimiwa ile kwamba tumekaa na mheshimiwa, labda mlikaa naye mkamwambia kwamba sisi bwana tuko na movie yetu na tunahitaji hichi na hichi, na kama mlimwambia aliwasaidia kivipi?
Kusema kweli hatujaikaa tukamwambia.
Okay.
Yeah. But yeye ni mtu wa TikTok.
Yeah, sure.
Nimefuata, inaambia tufanye content fulani ni hivi na hivi tutafanya, yeah.
Mhm. Okay.
But wakati tukianza kushoot movie hiyo nilimfuata nikamwambia tunataka utusaidie kitu fulani kwa movie, akasema atatusaidia lakini bado hajatusaidia.
Yeah. Aha. Ah. Aha. Okay, kwa hivyo mpaka sasa hajawasaidia.
Yeah.
Labda mnamcheki hivi kwenye simu, bwana mheshimiwa, bwana ulisema kwamba kuna hii na hii na vipi, mbona unakwama?
Aja mheshimiwa akikupigia simu yeye utamshikia, lakini ukimpigia simu yeye hakushikia.
Aha. Aha. Okay. Kwa hivyo tuseme scene yake kwamba ilikuwa ni ile episode 1 na iliisha.
Yeah.
Okay. Na hajawasaidia chochote labda upande wa kujiongeza hivi.
Mi kiwajua mimi nilianza kumjua katika ile siku.
Okay.
Sina mazoeano naye.
Okay.
Na ile siku mimi nilipeleka Doza mbio. Ilikuwa ni scene 1.
Okay.
Hata movie ukiona ilikuwa shoot usiku sana.
Mm. Yeah, sure.
So nilikuwa namsumbua Doza sana.
Okay.
Doza kuna scene moja ya gari ya mfanyikazi lazima tutoe.
Okay.
Yaani nilimtoa jasho sana.
Mm.
Ushaona.
Okay.
Sasa ile mimi kikwangu mimi ninavyoona katika mimi director.
Yeah. Mhm.
Manake alijitoa usiku sana.
Okay.
Mheshimiwa akaja, alikuwa tuna shida gari.
Yeah.
Hapo tukashutia scene hiyo ya gari peke yake. So tulikuwa tunataka tuendelee mo na yeye.
Okay. Ah.
Lakini sasa najua mimi kila kitu kutoka kwa Doza. Maana yake ndio yamjua.
Doza, okay. Okay.
Sasa yeye ndo anaisema.
Mm. Okay.
Sasa kama mimi yani sijui niliona namwambia tu alafu ananiambia bro nitakuja.
Ah, okay.
Yeah, maana yake vitu vingi kutoka kwake.
Ashu ushaikuwa na mheshimiwa, nishaona kuna design fulani hivi, content fulani mshawahi kufanya na mheshimiwa ukiwa na Doza ukiwa na Notorious. Lakini za china kapeti zinasema kwamba tetesi tu zinasema kwamba kupatana na mheshimiwa tayari ni maokoto ameingia. Yaani ni hela kwamba imeingia. Alafu kufanya content pia na yeye lazima kuna hela inadondoka. Hiyo ni kweli kwamba ukifanya content na mheshimiwa anakukatia?
Sio sana.
Ah, ni kama pesa ngapi hivi? Ile sio sana kwamba sasa hii sio sana. Ni kama pesa ngapi? Okay. Ah, Doza, turejee kwako Doza. Na nafikiri wewe umeingia kitambo TikTok. Nafikiri sasa una muda sana na nafikiri kuna vitu vingi sana umejifunza. Labda tu Kwa haraka haraka unaambia zile sababu kuu ambazo unahisi kwamba ma content creator wa Mombasa hawapati deals nyingi sana. Yaani deals zao ni kidogo, watu kidogo sana ndo wanapata deals, lakini wengi sana hawapati deal. Unahisi ni kwa sababu gani?
Kwa sababu watu wa Mombasa wana ile kujuana.
Okay.
Yeah, kujuana. Mpaka wewe wajulikana ndo uchukuliwe.
Ah.
Kama hujulikani uchukuliwe.
Okay, kumaanisha kuna watu ambao wanaiendesha.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Hawa watu ushapata nafasi ya kuwafahamu wewe?
Anawafahamu wengi lakini siwezi kuwataja.
Okay, hawa ni wanawake ama ni wanaume?
Wote wanachanganya wanawake na wanaume.
Okay. Okay.
Yeah.
Rate card yako inasomaje?
180.
Mtu akitaka kufanya kazi na wewe inakuwa ni kishikaji ama wewe unalipisha?
Yeah. Akishikaji.
Kishikaji, haujaanza kulipisha.
Yeah, silipishi mtu.
Okay, lakini matangazo unalipisha.
Matangazo nalipisha. Yeah.
Okay, ile bei yako ya chini kabisa ya matangazo ni ngapi?
Mimi huwa namwambia mtu, wewe utanipa ngapi?
Aha. Okay.
Yeah.
Unajua nakuuliza hivyo kwa sababu imekuwa ni issue sana. Kila mmoja ukimuuliza, kuna watu mimi nishawauliza na kuna watu mimi nazungumza nao ambao wao ukiwauliza nakwambia mimi bana kufanya content na mtu nalipwa. Na kuna mwingine anakuambia mimi biashara sifanyi chini ya 50K, kuna mwingine anakuambia 20K, lakini hivi majuzi nafikiri kuna video ambayo imekuwa ikitembea sana kwamba wanajifanya wanalipa pesa nzuri, lakini wengi inakuwa ni pesa ndogo.
Yeah.
Kitu kama hiyo ishakutana nayo kwa upande wako wewe?
Kimimi naangalia mtu biashara yake vile.
Okay, kwa hivyo unaangalia biashara.
Yeah.
Kwa hivyo mimi hata nikisema kwamba sasa hivi bana doza kishikaji, biashara yangu haiko fresh, lakini chukua 500 ife tunapaa.
Kimimi nitachukua lakini sitaridhika.
Okay.
Yeah.
Okay. Labda pengine wewe unaambie tu kwa sababu nafikiri uko kwenye ule ulimwengu halisi, unaambie tu wewe unahisi kwa sababu gani kubwa zaidi, kwa sababu amezungumza kwamba kuna watu ambao wanaiendesha. Kiupande wako unaamini kwamba kuna watu ambao wanaendesha hiyo tasnia? Makateli yani.
Mimi niseme kitu kimoja, mimi sipendi kusema unafiki kabisa.
Yeah, sure.
Mimi nimeingia TikTok 2019 na watu wengi wananijua, trust me.
Yeah, sure. Okay.
Na mimi support, mimi hakuna selebu yani yoyote, hata nikatoa kazi yangu akanisupport.
Okay. Aha. Okay.
Yeah, ni mmoja tu peke yake na naweza kuwa proud na yeye kumtaja, Nura Yusuf, trust me.
Ah. Nani huyo?
Yani yeye nikitoa kazi lazima aniambie bro, even hata comment pale, hata kama hatujaingia conversation, lakini ni mtu ambaye atapitia kile kitu.
Okay. Okay. Sure. Yeah. Ana show love yani. Okay.
It's kama you anifuatilia.
Akufuatilie.
So waga anasema yeye ndo yani katika selebu ambaye ni anani
Okay. Lakini hao wengine bado hawaja kucheki kabisa. Okay.
sioni. Sasa mimi waga siwafuatilii.
Okay.
Yeah, it's yani siwafuatilii, nimesha yani kivya mtu afani ani support sponsor support nini na nini.
Fresh.
Maana mimi nimeingia kitambo TikTok.
Okay.
Yeah, maana 2019 ni kitambo sana.
Mhm. Ah, ni kitambo, sure, ni kitambo.
Yeah, maana najua na huyu 2019.
Tutarajie kumuona Nura kwenye Love is Blind ama?
Itakuwa
Ha? Kwa sababu ni mshikaji wako na ana show love, labda pengine ushamcheck ukamwambia bana Nura, mimi nataka tuje tufanye kazi bana.
Hatujaiongea.
Hamjaongea.
Ni sema nile comment ile nikitoa kazi wa huniinspire sana.
Okay. Okay.
Yaani hutoa comment kitu pale, usiona.
Okay.
Yaani katika sehemu ambayo mtu ana jina ambayo ni support. Yaani yeye ajali kwamba u mkubwa, u mdogo, nini.
Yeah, sure. Okay. Yeah, sure.
Lakini shola.
Ana show love sana.
Maana movie zangu zote ninazozitoa lazima andike comment pale chini.
Aha. Okay. Ah, lakini hujataka kwamba ahusike kwenye hii Love is Blind.
Akihusika atakuwa vizuri.
Ushamcheki?
Asije mcheki.
Hujamcheki.
Yeah, lakini akihusika atakuwa vizuri.
Okay.
So mimi na siku zote na naambia.
Okay.
Mimi nikifanya kazi kwamba nikitunga kitu, situngi kwamba eti tuonyesha nani mkali nani ni bora.
Okay. Sure. Okay. Yeah.
Twatunga kitu kitulete faida, ama wewe ama huyu ama yule, akili yake iwe sharp.
Mhm. Okay. Aha. Sharp. Yeah, sure.
Next time akitishwa kazi yuko na mtu yoyote, ushaona.
Yeah, sure. Okay.
Kwa hiyo anasema kazi chuki kosana na mtu, chukiana na mtu, lakini tukifika katika site itoe ile roho.
Mm. Okay. Yeah, sure.
Fanyeni kazi. Basi mkitoka pale kasirikiane.
Mm. Hivi nani msumbufu kwenye crew yenu?
Msumbufu wa kwanza Kitengo ambaye ni Babshe.
Ah. Babshe.
Haya ni msumbufu.
Okay.
Wa pili Ashu.
Ashu.
Ashu, yeah.
Okay.
Ashu manake waweza uko site mwa shoot akaingia live.
Yeah. Ah. Ah.
Ashamaliza scene zake, ashamaliza ku act.
Ah.
Yuko live kule.
Okay.
Ashona. Sasa alafu sasa hatuna mic, tunatumia tu simu direct.
Ah. Okay.
Naweza mwambia basi anishatoka. Ukao ka shoot. Bado kamkuta bado yuko pale pa.
Okay.
Yuko pale. Lakini sasa ni mtu ambaye nishafanya naye kazi nyingi, sasa hiyo jua madhara.
Mm. Okay.
Yeah.
Kwa sababu umezungumzia kwamba hamna mic, mnatumia simu direct, ambao ni kitu ambacho watu wengi labda hawakijui, na watu wengi nikiangalia comment sana kwenye mkisha post, nafikiri hata nikiangalia YouTube comments nyingi zinakuja upande wa sauti sana. Labda hakuna mtu yote ambaye amejitokeza labda akasema acha ni wa support na mic hivi, kitu kama hicho.
Hakuna.
Hakuna.
Hata alikuwa tumepanga sisi wenyewe kwa wenyewe.
Okay.
Tuchange, tununue mic.
Okay.
Na wenyewe pia tunajua kuna ile kutapima tamaa ya group.
Okay.
Niliwaambia jamaa YouTube yalipa pesa ndefu.
Oh, sure.
Tuweza sio?
Okay.
Sasa walikuwa wako wote. Kitu cha kwanza nilidhani basi mimi pesa ikitoka. Wajua za grow sema nini? Ile ghafla tu. Pesa za kwanza zikipatikana, kamera, mic, yani zile vitu ambazo hatuna tununue.
Okay.
Nikajua ana passion. Sana.
Okay.
Sio mtu sema pesa kwanza 6,000 mimi niwekee zangu. Yani wote yani umetoa kitu sahihi alafu utakichangia kwa akili moja.
Okay.
Bana Mr. pesa kwanza ikitoka tutaka mic.
Sure.
Kamera. Yani vitu hivi hatuna lights.
Oh, kwa hivyo sasa hii wenyewe kabisa ushawaambia kwamba pesa ikitoka tunafanya hivi na hivi, si baadaye mtu aje alalamike kwamba bana mimi pesa yangu niekee mwenyewe kwa mfuko. Okay.
Maana mimi nimeona naleta mambo naona kuhusu pesa.
Sure.
Yeah, sasa nikajua basi hawa tunataka tufike mbali.
Okay.
Ushaona? Na upande wa sauti inshallah tutajirekebisha. Maana mimi na best, yani na best crew yani sana.
Okay. Sure.
Yeah.
Okay, kwa hivyo wewe nakusupport sana kwenye shughuli nyingi sana.
Sana.
Okay, nice. Nafikiri Doza kule upande ule wa TikTok wewe unawaburuza sana, namba zinaita sana, lakini watu wanajiuliza sana, mbona Doza ana namba kubwa lakini dili zake ni kidogo sana, hatujamuona akipiga dili za maana. Hivi ni kwamba uko ghali sana mshikaji ama inakuwaje? Kwa sababu watu wanalalamika sana, wanasema bwana, ukiangalia namba za Doza ni kubwa sana na lakini upande wa madili bwana hatumuoni kabisa, yani hatumuoni kabisa. Labda kuna watu huwa wanakucheki lakini wewe mwenyewe unazichukulia fresh ama ikoje?
Mimi sana sana sifungui request zangu za nini ya TikTok.
Okay.
Yeah, sasa napata mtu nikipatana naye ananiambia mimi nakutext kuna issue fulani kwa nataka tuongee lakini hujanijibu.
Okay.
Yeah, kwa sababu request ni nyingi sana.
Oh. Unapita lakini kuna muda unapitia jumbe kidogo kuangalia. Message za aina gani huwezi kujibu? Zile message ambazo huwezi kujibu mtu akikutumia ni message gani?
Message za mapenzi.
Okay, upendi mapenzi sana. Okay. Huyapende ama kuna mtu ambaye anakufanya usiyapende? Yaani kwamba mimi unajua kuna ile kwamba siyapendi kwa sababu kuna vitu ambavyo zimetokea nyuma, lakini kuna ile kwamba mimi siyapendi kwa sababu mtu mwenye niko naye nisharidhika.
Yeah, hivyo mtu mwenye niko naye nisharidhika.
Oh, kwa hivyo unamaanisha uko kwa relationship.
Yeah.
Kabisa. Hiyo unaweza ukaisema kabisa kwamba uko kwa relationship.
Yeah.
Basi mpe maua yake hata jina bana. Unajua wakati mwingine pia kupeana maua si mbaya bana, eh?
Jina siwezi mtaja kwa sababu
Lakini yuko huko kwenye mitandao.
Yeah, yuko kwenye mitandao.
Okay.
Yeah.
Kwa mnachikiana, haja kuambia kwamba hii bana, hii mitandao, hii speed uko nayo bana, hili penzi letu naona litavunjika hili.
Haja inaniambia kwa sababu yeye aniamini.
Okay.
Yeah.
Amekufollow na umemfollow.
Yeah.
Safi sana. Tuje upande wako bana. Unajua baada ya video kutoka nafikiri kuna mwanadada, sikumbuka exactly jina lake sahihi, lakini nafikiri kuna jambo ambalo alilizungumza kwenye ile video baada ya kutoka, nafikiri ulikutana nayo.
Jambo gani?
Ha?
Jambo gani?
Kuna ile video, kuna yule mwanadada aliongea, nitakuwa nakuchezea halafu utakuwa unaniambia.
Nasemaje? Love Blind, hamjaasi kitu, hamjaasi kitu kabisa. Movie moja ni nyimbo 20, ni movie ama ni nyimbo ama ni content za Kihindi? Nasemaje? Kwenye vituko pia mtu. Nasemaje? Love Blind na Tatizo Moyo. Tatizo Moyo wameshinda bana. Hamwezi kuingia hata mara moja. Ukweli usemwe. Love Blind, hamuji kuwa kinyozi kina Doza kina Shu. Ukweli useme, kama mna hasira pelekeni huko, nimesema initoke na nimemaliza.
Okay, nafikiri hii video nafikiri imepita kwa watu wengi sana na watu wengi wameiona. Nafikiri kumekuwa na comments nyingi sana katika ile video. Mara ya kwanza kukutana na ile video, ulijisikiaje kwamba ule mwanadada anasema vile na ni mtoto wa kike kama wewe?
Mimi kwa kweli sikujisikia vibaya.
Okay. Kwa nini? Unajua ukifanya kitu wakati wote unatarajia kwamba watu wakupokee vizuri, lakini unajua na kama kuna njia fulani mtu akimkosoa unahisi kwamba fresh, kama director wenu amesema kuna namna fulani huwa mnakosoana kabisa, unahisi fresh, lakini huyu alikuja kwenye mitandao na akaongea kabisa kwamba nyinyi hamjui kuact. Nafikiri hata majina ameyataja kwamba hujui kuna huyu na hajui kuact.
Ile feeling kwamba mbona huwa asinifuate mimi, aende kwenye mitandao direct, kwako wewe ulichukuliaje?
Mimi sikuichukulia vibaya kwa sababu kitu cha kwanza alichosema, Tatizo Moyo ndo yani movie
Yeah, okay.
Na ukiangalia hapo mimi ndo nilikuwa main character. Sasa sikuichukulia vibaya kwa sababu Yeah.
Hukuichukulia vibaya. Okay. Doza, tuje kwako bana.
Naam.
Ile comment kwako wewe ulipokeaje?
Kwangu mimi iliniuma kidogo.
Okay.
Yeah. Iliniuma.
Okay. Ukamcheki labda pengine ushai kumcheki?
Ah, sijai kumcheki.
Hamna ukaribu na yule mtu?
Yeah, hata sijui wa wapi.
Kwa hivyo hujakutana naye kabisa. Ashu ule hujamcheki yule mtu?
Ah, sikumcheki kwa sababu mimi nilijua maybe, yani mimi nilichukulia kama ni staff ya kutafuta kiki. Kwa sababu me and my team tunajua twaweza.
Okay.
Yeah.
Director, umesikia hii audio?
Mwanzo mimi nilisikia raha kitu cha kwanza.
Wewe ulisikia raha.
Kwa sababu ukiangalia Tatizo Moyo, mimi ndo niliitunga. Yeah, na ikafanya vizuri. Na mwenye ametaja nani? Ashu. Then mimi napenda sana yani maakta wangu akitajwa nasikia raha. Cha pili kisha nikasikia Ashu na Doza act vizuri. Mimi kwangu mimi nikiangalia, mimi sipendi kusema kitu unafiki. Watu wapendi ile combination ile nimeweka karibu. Doza na Ashu.
Okay.
Ushaona. Na chingine jamii, yani huyo mwenye yajaribu kufanya hivyo ajaribu kutengeza ile uadui baina ya hizo series mbili. Ushaona. Nadhani nikiona vile waga anasema it's fine. Naona ningeenda na group nikasemaje, jamaa msivunjike moyo.
Okay.
Sisi tuweza.
Okay.
Umeona. Tumekosea mara kwanza, episode 1 na 2, 3 imetoka. Sasa zile comment hazikuwa tena, ikaja upande nini? Director. Tatoka dakika 30 sasa.
Okay.
Umeona? Maana ilikuwa dakika 20.
Okay.
Unaona? Sasa wakajikuta pia kumbe sisi tuweza.
Oh yeah, sure.
Sasa mimi naambia tu timu yangu yote ni yakaya yanisikiza.
Okay.
Maneno ya mitandao yatasema mwengi, yani mtu hawezi mzuia anachokisema.
Okay.
Obvious. Sasa wewe piga kazi yako, ingia site, chapa kazi yako. Ukikosolewa ndo unavukua.
Sure.
Ukitaka kila mtu akupende, umefeli katika maisha.
Okay.
Yeah.
Sawa. Nitakuwa napitia baadhi ya zile comment ambazo zilikuwa kwenye ile video ambazo nafikiri utakuwa unanielezea kwa kina wewe ulijisikiaje. Nafikiri moja ya comment hapa ambayo niko nayo, kuna jamaa ambaye anajiita mume wangu. Utakuwa unaniambia, alisema ukweli useme bwana. Alizungumza baada ya kuona ile video, nafikiri alikuja akazungumza kwamba ukweli useme, kwa kumaanisha kwamba yeye alishatiki kabisa, ama kulingana na mtazamo wako alikuwa anamaanisha kwamba kitu ambacho amekizungumza yule mwanadada kiko sahihi. Ulikutana na hiyo comment najua. Nipatie comment yako kuhusiana na hiyo comment ya hii, halafu tutakuwa tunaendelea.
Hiyo comment niliona.
Okay.
Na mimi naweza kusema huyo mvulana mume wangu. Yani hapendi combination yangu na Doza.
Okay.
Shaona, yani ameiweka hivyo.
Oh. Hapendi combination yako we na Doza. Okay. Kumaanisha kwamba hapendi kukuona na Doza.
Yeah.
Unaona hisi kwa nini hakupenda, hataki kukuona na Doza?
Siwezi jua.
Okay, Doza.
Naam.
Unaona hisi kwa nini kwamba huyu mshikaji hataki kukuona na Ashu?
Sijui kwa nini hajiamini ama. Yeah.
Okay. Ushamcheki labda ukaniuliza mbona bana wewe bana kila mara tunapishana hivi na hivi. Kuna issue gani ambayo inaendelea?
Mimi naongea naye vizuri sana.
Wewe unaongea naye.
Yeah.
Kwa hivyo kwa upande wake hauna issue.
Mimi kwa upande wangu sina issue naye kabisa.
Okay. Na baada ya kuona hii comment ya kwamba ukweli useme, na pale nafikiri kuna majina ambayo aliyataja na akasema watu hawajui kuigiza, na wewe ni mmoja wa wale watu ambao wanahusika katika ile filamu ya Love is Blind. Hii comment kwa kweli ilikuwaje?
Hiyo comment kwangu mimi nilisikia uchungu kusema ukweli.
Okay.
Yeah. Nilisikia uchungu kwa sababu gani? Hakuna hata siku moja mimi nishai kumuongelea vibaya ama kumuongelea yeye.
Okay, yeah, sure.
Kashangaa mbona yeye ameandika ukweli useme. Kumaanisha nini? Hayuko wasaidia yule msichana.
Yeah, sure. Okay. Lakini kwa sababu umesema mnaongea, labda baada ya kuona hii comment labda ulimuuliza mbona mwana unasema hivi tena?
Yeah, alikuwa anataka kumtext basi kazi yangu akaniambia usimtext, achana naye mwache.
Okay.
Yeah.
Mpaka sasa hujamcheki.
Yeah, sijamcheck.
Okay.
Yeah.
Kuna jingine hapa atakuwa naipitia tena. Nafikiri comment zilikuwa ni nyingi, lakini nilikuwa tunaangalia tu haraka haraka, japokuwa kuna wengine walisifia sana. Lakini itakuwa ni fresh sana. Kuna mwingine anakwenda kwa jina la Maya Ambaye anatumia jina la Maya 48. Hii nafikiri itakuwa ni vizuri director akinijibu hapa. Okay, itakuwa ni fresh sana director akinijibu. Alisema wanywa soda gani dada? Tatizo Moyo on top. Comment ya huyu msichana ni kama kwamba bado anarejea kule kwa Tatizo Moyo. Nafikiri Tatizo Moyo ilikuwa bonge la series. Ama kuna kitu gani ambacho kimejificha?
Kweli. Acha nikiwe wazi. So unajua mimi napenda niongee nitoke.
Okay. Ah, sure.
Ushaona?
Okay.
Kitu cha kwanza mwenyewe amecomment hivyo ni mtu ambaye ishakuwa date naye kimahusiano.
Aha.
So ushaona?
Oh. Ulikuwa una date naye ama mna date?
Tulikuwa kipindi cha nyuma.
Okay. Okay.
So obvious siku zote mkikosana na mtu wadhani za kusupport.
Ah.
Aweze. Alafu cha pili mimi nasemaje, naambia timu yangu nzima series yetu ni mbaya.
Okay. Yeah, sure. Aha. Aha.
Sio? Ama inavyosemekana ni mbaya.
Aha. Mhm.
Lakini naambiaje, msiwe na ile mwakumia.
Okay.
Chezeni na YouTube na ubishwe katika YouTube.
Okay. Oh, yeah.
Tuache huku kando. Kitu kizuri huonekana.
Okay. Okay.
Hakina promotion nyingi. Yaani ukiposti kitu hakichukui madakika. So unaona?
Okay.
So kucomment hivyo mimi nilijua ni kwamba haiwezi kubali ninachokifanya mimi.
Mm.
So unaona?
Okay.
Maana obvious watu katika maisha hukwazana, alafu mwisho siku akaja kwambia hii kazi nzuri sana.
Yeah. Lakini kwake ni tofauti.
Tofauti. So ndio ambao kwamba kuna watu ambao utakuwa nao katika maisha mtakosana, but still atakumbuka bana, huu kipindi cha nyuma ashasaidia wazo hili na hili, ametoa kazini, ajitahidi, liacha ni pongeza.
Okay. Ah. Ah. Okay. Ah. Yeah, sure.
Lakini sasa mimi kuona vile waga si, yani siwezi mfuata nikamuuliza mbona afanya hivi.
Okay.
Lakini akiona kitu ambacho kimesemwa vibaya baina yangu mimi atanifuata.
Aha.
Na waga simjibu dharau.
Okay.
Wanamwambiaje okay, kama mtu amemjibu vibaya amemtukana, nitaambia nitakika sawa hiki.
Okay.
Sio? So mimi nilivyoona vile kwake for the first time, yani leo wema ulinitoka.
Yeah. Okay.
Yeah, maana mimi akiwa na shida ama mtu kama fan wangu ameenda katika page yake, amemwongelea hiki na hiki, waga nakaa namuelezea, lakini yule mtu amemfuata nitamdie.
Ah. Sure. Yeah.
Maana yake akiona Mr. Iza amenitext.
Oh, sure.
Yeah, ataniambia basi it's okay, nitarekebisha.
Okay.
So naambia mimi kosana na mtu usimweke adui.
Sure.
Obvious. Mtu yote naambia jamii, mtu nishadate naye, nishafanya, usimtukane. Tuishini bana, tujue kesho yetu ni lini bana.
Ah, sure.
So lakini nilipoona vile mimi niliumia kitu cha kwanza.
Okay. Haukuumia lakini. Okay. Ah.
Maanake mimi mbona mimi namsupport hata kama tumekosana, lakini ya hata akiwa na shida kitu chochote yes and text bana, kitu changu kimeenda hivi na hivi, still nikamwambia do this and this.
Wewe bado unamsupport. Ah. Ah. Okay. Ah, kwa hivyo bado mnabonga na ex sasa hivi.
Si yani tuongee vile yani akini text ni kwamba unajua mtu anaweza kutext kwamba mimi kitu cha kwanza ni mambo na IT, sio?
Ah. Aha. Yeah, sure.
Sasa yeye akini text maybe kuna kitu ama simu ama wifi imeharibika hivyo, ananiambia bana kitu changu kimeharibika hivi na hivi, nisaidie.
Mhm. Okay. Mhm. Okay.
Sasa namtumia tutorial as a video, namtumania.
Mhm.
Sio?
Okay.
Yaani sitaki kukosana na mtu nimweke kama adui.
Okay.
Yeah.
Ah, sawa. Fiti sana. Labda lakini kumcheki labda kusema bwana hii kitu unachofanya si vizuri.
Siwezi sasa mimi. Mimi kitu ukinidharau nakaa nafanya more than that.
Ah. Okay.
Utakiangalia na utakipenda.
Okay.
Yeah. Hata mi waga hata tumeingia hapa ndani nikaongea na mandugu zangu nikamwambia, je, siku zote usikae ukatarajia kwamba kila mtu akupende wewe.
Ah. Okay. Sure.
Yaani ukikaonia kwamba kila mtu akupende, umefeli katika maisha.
Yeah. Okay.
Yeah, sasa wewe fanya kazi yako. Usitaki kila mtu akuone wewe ni mwema. Unaona? Atake kuamini it's fine.
Okay. Yeah.
Mwenye hata kuamini it's fine.
Sure, sure.
Lakini wewe wajua siri yako ina nani? Na Mungu wako.
Okay.
Yeah, tufanyeni kazi. Mwenye atasema kitu chako ni kibaya usivunjike moyo.
Yeah, sure.
Next time jitahidi.
Okay.
Tufanye hiki na hiki na hivi.
Ugomvi wenu mkubwa na ex wako ulikuwa ni gani?
Asiwezi sema juu ya involve maselebu ndani.
Okay.
Yeah, mi nasema ni kama kuna mwanaume ana wivu, it's me.
Ah.
Mi kabla hujadate na mimi lazima niwe na akaunti zako zote. Kitu cha kwanza.
Za banki ama akaunti za social media?
Za social media.
Okay, okay.
Yeah, kitu cha kwanza.
Yeah, sure.
Yaani yako unipe, yangu nikupe.
Aha.
Yaani napenda tuwe wazi.
Okay.
Sitaki kwamba eti hii ni privacy yangu sijui nini, sitaki.
Aha.
Kama una mambo nakwambiaje, maliza mambo na privacy yako.
Ah, okay. Mm.
Then nifuate baadaye kama umeamua kudate na mimi.
Okay. Ah, okay.
Yeah, so kuna vitu mimi niliviingia kinyume na yeye. So unajua ukiwa IT weza ingia account ya mtu hivi hivi.
Mm.
Yeah.
Kuna shabiki hapa anakwenda nambari yake ya simu imeisha na 537. Anasema mwambie Doza aseme ukweli. Yeye na Shu wana date. Doza. Ha?
Yes.
Na shabiki hapa ameuliza wewe na Shu karibu wenu ukoje?
Ukaribu wetu.
Ah.
Ukaribu wetu ni wa movie tu.
Wa movie.
Yeah.
Hakuna kitu chengine.
Hakuna kitu chengine.
Kwa hivyo ule mpenzi wako umesema kwamba una date si Ashu.
Si Ashu.
Okay.
Yeah.
Ah. Kwa hivyo haumdate Ashu unamaanisha?
Yeah.
Ashu. Wewe amesema urafiki wenu, ushikaji wenu ni wa movie tu. Tukiacha tukitoa movie hakuna kitu chengine ambacho kinaendelea. Wewe ukaribu wako na Doze ukoje? Okay. Kwa hivyo sasa hii rasmi kwamba unatangaza kwamba wewe Ah, okay.
I'm taken.
Na mtu hivi hivi kwenye mitandao ama yeye hajihusishi na mitandao?
Yuko.
Yuko kwenye mitandao? Kwa hivyo tunapishana pishana naye tu kwenye mitandao tu. Okay. Lakini hakuna video ambayo ushawahi kushoot naye?
Hakuna.
Okay. Mama utampatia maua yake ama unasema iko chini ya maji?
Chini ya maji.
Okay, shukrani sana. Dakika 52 dakika baada ya saa 9 saa za Afrika, saa 10 kuradhi, saa za Afrika Mashariki moja kwa moja.